Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha miswada miwili ya sheria ili iwe sheria kamili pindi tu itakapotiwa saini na Rais Daktari John Pombe Magufuli. Miswada hiyo ilipitishwa ni ule wa sheria ya mamlaka ya nchi kuhusiana na umiliki wa mali asili wa mwaka 2017 na ule wa sheria ya mapitio na majadiliano kuhusu masharti hasi katika mikataba ya mali asili za nchi wa mwaka 2017. Akizungumza wakati wa kuwasilisha miswada hiyo, Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi amesema miswada hiyo inalenga katika kulinda, kuimarisha na kusimamia mali asili za taifa.
Miswada hii miwili inalenga kuleta mapinduzi makubwa katika kulinda rasilimali na mali asili zetu hapa Tanzania. Dhana ya miswada hii ni ukombozi wetu. Mapinduzi haya yanayotakiwa ni kwa wote, si kwa wachache. Tulipoonewa tulionewa wote, tuliponyonywa tulinyonywa wote, tulipopuuzwa tulipuuzwa wote. Ni unyonge wetu sote kwa pamoja ndio uliotufanya tukaonewa, tukanyonywa na tukapuuzwa. Mapinduzi tunayoyataka sasa ni lazima yawe ni yetu wote pamoja, ili Mtanzania asiwe mnyonge na unyonge wake ukatumiwa kumnyonya na kumpuuza.
Pamoja na hayo, akiwasilisha maoni ya kambi rasmi ya upinzani bungeni, msemaji wa kambi hiyo Cecilia Pareso anasema.
Umuhimu wa rasilimali na maliasili kama madini, mafuta na gesi, milima, wanyamapori, maji na rasilimali nyingine ni hazina kwa taifa kwa manufaa ya sasa na ya baadaye. Kwamba Tanzania ni nchi iliyobarikiwa kwa rasilimali na utajiri wa asili ni hoja isiyokuwa ya mjadala. Hivyo hatuna budi kama taifa kuhakikisha kuwa tunatengeneza sheria nzuri ambazo zinaweza kutunufaisha kwa miaka mingi ijayo. Mheshimiwa Naibu Spika, hata hivyo nchi yetu imekabiliwa na changamoto kubwa za kuzimudu, kuzisimamia na kunufaika na rasilimali hizo. Kambi rasmi ya upinzani inapenda kuwakumbusha wabunge wote wa CCM kuacha kutumia jeuri ya wingi wao waliopitisha sheria ambazo leo zinaonekana kuliingiza taifa katika hasara kubwa. Ni vema sasa bunge hili likawa ni bunge la tofauti, ni bunge ambalo litakumbukwa katika historia kwa kuweka pembeni ushabiki wa kiitikadi za kisiasa na kuamua kuwatendea Watanzania haki kwa kutengeneza sheria bora zenye manufaa kwa sasa na vizazi vijavyo.
Aidha, wakichangia hoja hiyo, wabunge wa CCM wakaunga mkono miswada hiyo, huku wale wa kambi rasmi ya upinzani bungeni wakionyesha wasiwasi wao kuhusu muda uliotumika kujadili hoja hiyo.
Tunakupongeza sana Mheshimiwa Waziri Kabudi Profesa kwa kuleta mswada huu ambao umetuleta hapa na sisi tuko nyuma yako. Tuiunge mkono serikali kwa jitihada inazozifanya ili kuhakikisha tunawaletea maendeleo wa Tanzania.
Katika hii sheria ya maliasili zetu hizi imeweka misingi mizuri sana ambayo sasa sheria nyingine zinazohusu maeneo mbalimbali zitakuwa zinatungwa kwa kuzingatia hii sheria muhimu. Na mimi niseme nawashukuru hata wapinzani, ukiangalia kwa hotuba yao wanakubaliana na hizi sheria.
Habari ya EPTL ni wabunge hawa na Simbachawene huyu aliyesema hela sio za serikali, hela za watu binafsi. Leo mmekamata watu, mmepeleka magereza. Sasa tunapojenga hoja mkae kimya, wote sisi ni Watanzania. Tunafanya nini? Wote sisi ni Watanzania, tunaongea kwa manufaa yetu wote.
How could all of us accept to be fooled and how all of us accept to be robbed? Watanzania
Taarifa mwenyekiti.
tumekaa tukapambazwa tu kwamba hatukuelewa mikataba inasema nini, sheria zinasema nini, halafu tukakubali tuibiwe hivi hivi mchana kweupe.
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Naibu Spika.
Hatukuelewa tunaibiwa. Ni nini kimetendeka hapa?
Hata hivyo, kiongozi wa ACT Wazalendo na mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe yeye akaelezea kuwa miswada hiyo ni ya kimapinduzi.
Je, sheria hizi mbili sasa ni revolutionary, ni za kimapinduzi? Yes. Kwa sababu gani? Kwa mara ya kwanza tumekuwa nchi ya kwanza ya Kiafrika kutamka kwenye sheria Kwamba chochote kilichoko chini na juu ya ardhi ya nchi yetu ni chetu.
Baada ya kupitisha miswada hiyo, bunge leo litaendelea na shughuli zake ambapo linatarajiwa kujadili muswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2017. Peter Edison, MCL Matukio, Dodoma.